Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, natumaini utakuwa uko vyema popote pale ulipo, na leo tunaenda kuangalia aina mpya ya rocket katika karne hii ya 21. Tangu karne ya 19, roketi hii imekuwa ya tofauti ambayo itafanya mission ya kupeleka watu katika mwezi kwa mwaka 2024. Sasa tunataka leo tukaitazame tujue ikoje na inafanyaje kazi na kwa nini ni imeonekana kuwa roketi bora kuliko zote ambazo zimewahi kutengenezwa hapa duniani. Kama ndo mara ya kwanza kujiunga pamoja na sisi, tafadhali naomba bonyeza subscribe, maneno mekundu chini ya video hapo, kisha utabonyeza ile alama ya kengele itakayotokea, like na share kwa marafiki zako, alika marafiki ulionao katika grupu lako la WhatsApp popote pale wajiunge pamoja na sisi. Alafu utabonyeza link chini ya video hapo kwenye description imeandika Telegram, utajiunga hapo, utakuwa umejiunga pamoja na sisi moja kwa moja, utakuwa unapata taarifa na updates zote hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Na sasa tuanze kipindi chetu. Katika mwaka huu wa 2022, ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi huu wa 8, tutashuhudia majaribio ya roketi kubwa kabisa na yenye nguvu inayofahamika kama Space Launch System, yani unaweza kusema kwa kifupi SLS, Space Launch System, ambapo ndiyo itakayotumika katika mission ya Artemis zote, Artemis 1, 2, 3 na kuendelea, ile ya kuwapeleka wanadamu mwezini kwa mara ya pili tangu karne ya 19. Naweza kusema mpaka sasa roketi hii ndiyo itakuwa roketi kubwa kabisa na yenye nguvu zaidi, yenye urefu wa zaidi ya futi 200 na yenye uwezo wa kubeba mizigo mkubwa kupeleka kwenye orbit ya kwanza na ya pili ya dunia yetu, ambapo kwa kiasi cha mzigo hufikia katika orbit ya kwanza na ya pili ya dunia yetu, ambapo kiasi cha mzigo hubebwa kufikia hadi tani 151. Uzito sana. Roketi hii hutumia injini kubwa za RS-25 na injini zenye nguvu sana, ambapo kwenye hatua ya kwanza ya roketi hii hufungwa injini 4 zinazoweza kuzalisha kiasi cha horsepower milioni 44 zikisaidiwa na booster za pembeni zilizopo katika roketi hiyo. Kumbuka gari za mizigo hizi za kawaida tunazozifahamu zinazoitwa Scania huwa na nguvu ya horsepower 470 hadi 770, lakini roketi yetu hii inatumia milioni 44. Kwa hiyo itakuwa ina nguvu kiasi kwamba ikiweka kwenye ardhi ikimbie itazunguka dunia hii mara tatu yote kwa mara moja. Kwa hatua ya awali, roketi hutumia kiasi cha galoni 200 za nishati kwa sekunde. Galoni 200 kwa nishati kwa sekunde inavyowaka tu na kutoka, galoni 200 za nishati ili kuendesha mfumo mzima wa roketi na injini zake. Liquid ya hydrogen pamoja na liquid ya oxygen hutumika kama nishati. Vile vile zaidi ya galoni milioni 1.2, yani milioni 1,200,000 za nishati hubebwa na mfumo mzima wa roketi hiyo. Mwanadamu anafanya kila njia na juhudi zote ili kuhakikisha anaweza kwenda kwenye mwezi na kuweka makazi huko au kuishi kwenye mwezi ifikapo mwaka 2024. Haya ndiyo yaliyopo katika roketi yetu hii ya ajabu ambayo imetengenezwa kwa karne hii yetu hii toka Apollo Karne ya 19. Roketi hii ndio itakuwa ya kwanza kwenda mwezini na tutashuhudia, itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 8, kesho kutwa tu hapa. Kipindi hiki utakipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Endelea kubaki pamoja na sisi. Kama ndo mara ya kwanza ujiunge pamoja na sisi, tafadhali bonyeza subscribe. Na kama wewe ni mmoja unafahamu kuhusiana na sisi, basi share na marafiki zako uweze kujifunza pamoja na sisi. Nikuage kwa sasa, nikuambie bye bye. Tukutane tena katika kipindi kinachokuwa kinafuatia.